Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yes bwana, mambo vipi? Siku nyingine, time nyingine, tuko hapa kwenye studio za mshikaji anaitwa Debe the Baddest, moja kati ya producers ambaye anafanya vizuri kwenye ngoma mbalimbali za Bongo Flava. Debe ni mshikaji ambaye ana wengi walitokea kumwamini katika kibwagizo alichomfanyia K-Tuga ambacho kinaitwa Goma. Ni moja kati ya ngoma kali sana kutoka kwenye mkono wa Debe, na kwa sasa kuna msanii ambaye yuko chini yake na amefanya kazi nyingine kali sana na msanii Tunda Man Legend. So tumekuja kupiga story na Big Nomo. Big Nomo sio mara ya kwanza anafanya interview na Mino TV, lakini inaweza kuwa mara ya kwanza labda unamtazama. So naomba uweze kufuatilia hii exclusive interview and then hakikisha una subscribe YouTube channel yetu. Big, inakuwaje?
Kama kawaida.
Shwari kama kawa. Niambie.
Fresh.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Mara ya mwisho tumeonana tumepiga story ilikuwa unaachia ngoma yako, lakini tena kwa mara nyingine tumekuja kuonana ni project nyingine pia kubwa ambayo umeachia. Unazungumziaje project yako na Tunda Man?
Ni project ambayo ni nzuri, namshukuru Mungu. Pia ina viral kidogo, inanipa nanili fulani kwamba ni tofauti na kipindi ambacho cha nyuma na sasa hivi tu tofauti.
Inakupa motisha? Unadhani kwa nini project yako na Tunda Man imefanya vizuri? Kwa sababu umemshirikisha Tunda Man as a legend au sasa hivi management ambayo inakumanage na kupeleka so far?
Naweza nikasema kuanzia ilivyo maandalizi yake kwa producer na pia hata yeye mwenyewe Tunda Man, vyote vimechangia kufanya ngoma vizuri.
First time umekutana na Tunda Man ilikuwa wapi na nani alikupa connection ya kukutana na Tunda?
Tunda Man nilikutana naye kwa Edi na alonipa connection ni Edi mwenyewe.
Director Eddie. First time mmekutana ilikuwa wapi, hapo kwa Eddie au ilikuwa some private ni wawili?
Nilikutana naye kwa Edi.
Na mlizungumza nini kwa mara ya kwanza? Mlizungumza kitu gani?
Kiukweli sikuzungumza naye sana kwa sababu tulikuwa ni kikazi. Hatukuzungumza sana zaidi tu project ilifanyika, alifanyia kwake akamtumia Debe data, Debe akafanya mambo.
Okay. Kipindi chote ambacho mnafanya project yenu mlikuwa mnazungumza au ndio hivyo kwamba wewe ulishaongea na Tunda mkaelewana and then Tunda akafanya cha kwake na ukafanya cha kwako, maisha yakaendelea?
Hivyo, yani tulikutana kikazi na tumefanya kikazi ikaisha hivyo.
Ameposti Tunda hii ngoma.
Hapana.
Kwa nini hajaposti?
Hapo sasa ndo sijajua kwa nini, lakini nampigiaga simu na kutana napokea meneja yake, nikimwambia kuhusu project anaambia mtumie na nilio ataposti, na shangaa kimya.
Okay. Hii hali umeridhika nayo?
Sina jinsi, lakini sikuridhika nao, ila sina jinsi kukubali.
Kwa sasa unamuona Tunda mtu gani?
Yaani naweza sijui namuona.
Ni Ayushu au sio?
Sina muonaje. Naona kama kanizingua tu brother. Kwa sababu ikija jambo hili tumefanya yote inabidi pia nisupport mimi mdogo wake ili nizidi kufika mbali. Kwa sababu hata mwenyewe kufanya kazi na pia alitegemea ili nipate mafanikio zaidi.
Okay. Ulimlipa Tunda?
Tunda. Tunda kiukweli hapo siwezi kujua kwa sababu kwenye malipo ni nje ya management wenyewe wanajua.
Yaani management yako na management ya Tunda ndo alikaa.
Ndio sijajua, lakini kwenye malipo mimi hapo sikuhusika.
Na ili swala la Tunda kutokuposti kazi, wewe haujazungumza na management yako labda kuuliza vipi, kuna kipi kinachoendelea?
Nilizungumza nao, lakini hata management yangu yenyewe iliniambia kwamba kuswala Tunda kupost hapo kuna kipengele. Sasa sikujua wao waliona nini.
Mlikurupuka kuachia kazi au vipi Bigi?
Hapana, mimi nafanyaga kazi zangu, naachia kazi zangu tayari nishajipanga. Mimi waga najipanga kwanza ndo naachia kazi.
Watu wanazoea kwamba mkiwa mmefanya featuring lazima kabla hujaachia kazi uzungumze na yule ambaye umemshirikisha kwenye ngoma yako, unamwambia bwana kuna moja mbili tatu and then ndo unaachia. Sasa inawezekana wewe uliachia kienyeji bila Tunda kuwa na taarifa yoyote. Udhani kama inawezekana kwa hivyo?
Hapana, nilivyo kabla sijaachia kwanza nilimwambia kabisa. Brother bwana, leo naachia ngoma yangu. Akasema poa, tuliongea kabisa kwenye simu vizuri tu. Sasa nilivyoachia nikashangaa usiku nampigia napokea meneja. Meneja ananiambia amtumie, nashangaa kimya. Hadi nilimtumia WhatsApp.
Ulituma WhatsApp au ulituma Insta? Okay. Mpaka sasa sense hapo umemtafuta hajapokea, mpaka sasa mjapiga story na Tunda, si ndio?
Hapana, hata siku.
Okay. Tukija kipindi huko studio hapa, wewe unafanya kazi na Debe kwa sasa. Debe ni producer ambaye amefanya project nyingi sana na Tunda. Unapozungumza na Debe about hiyo issue ya Tunda kutokuposti kazi yako au kutokuonyesha ushirikiano, Debe anakujibu nini?
Debe anachonijibu kwamba Debe anachonijibu kwamba tu huyo, hata Debe mwenyewe alishaniambia kwamba Tunda Man kuposti kidogo anakuwa na uzito. Kwa hata mwenyewe pia nikajaribu kutumia nguvu yangu, lakini nikaona kweli kuna uzito wewe kuposti, hakuposti.
Okay. Ulipokuwa unakuja hapa studio kwa Debe, Debe ni mtu ambaye anafanya kazi na wasanii mbalimbali. Ulikuwa ukutani na wasanii wengine, unapanga foleni au ulikuwaje?
Hapana, wasanii wengine nakutana nao, lakini kiukweli namshukuru Mungu sikuwahi kupanga foleni.
Kama hapa studio kwake ulikutana na msanii gani na gani?
Keituga na nani brother Abdukiba nishakutana naye na wengine baadhi.
Na ulivyokutana na Abdukiba na Keituga ikawaje? Walikupokeaje kipindi unaingia studio umewakuta?
Kipindi nilivyoingia studio siku nilikutana na Abdukiba, alitokea tu kunikubali kwa sababu pia kuna vitu pia tunachangiana hata pia kwenye kurekodi kama hivyo, kusaidiana vitu mbalimbali. Kwa hiyo alini appreciate pia.
Uliwahi kumsaidia Abdukiba au Abdukiba ndo aishawahi kukusaidia?
Yaani pia kuna vitu baadhi ambavyo labda kama mkitunga nyimbo kama mimi hapa na uwezo hata pale brother kaka bwana brother hapa unaonaje mdogo wangu hapo tia neno fulani, kuna zile
Kwa hizo ndo aishawahi kukusaidia saidia.
hivyo.
Keituga naye
Aketuga ndo hapana, sikuwahi.
mkwahi kuongea ila uliwahi kumkuta?
Kuongea sio kuongea, ila sio kufanya kitu kama hicho.
Kusaidiana chochote mjawahi?
Hapana.
Okay, ushawahi kuwadokeza labda hivi brother, mimi nakuaga nakubali nini na mimi mdogo wako upcoming vipi, naomba unipe shavu tufanye?
Hapana, sikuwahi. Ila
Kwa sababu unaogopa?
pia kuna woga pia lazima uwe, kwa sababu yule pale tofauti na mimi kanipita sehemu kubwa sana. Kwa hiyo huwezi kuingia tu kienyeji yenyeji uka bro hivi, hapana. Lazima kuna vitu utakuwa unaangalia.
Lakini Debe si mshikaji wako kabisa, na Debe ana connection nzuri na wale watu. Kwa nini usiongee na Debe ukamwelekeza?
Muda bado. Lakini muda ukifika nitamwambia.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,